Na kama njia moja ya kukabiliana na utovu wa usalama kwenye kaunti Isiolo, polisi wa akiba KPR watapigwa msasa upya. Kulingana na kamishna wa kaunti Isiolo Geoffrey Omoding kuwa baadhi ya maafisa hawa wanashirikiana na wahuni kuhangaisha raia wa kaunti hii. Wakati huo huo, ameonya maafisa wa usalama wanaoshirikiana na wezi wa mifugo kuwa watawajibishwa kisheria. Mkuu huyo amewapongeza baadhi ya machifu kwa ushirikiano mwema na raia na serikali katika kuimarisha usalama, huku pia akiwaonya wananchi watakaopatikana na mifugo wa wizi kuwa watawajibishwa kikamilifu na mkono wa sheria.
Fanya uchunguzi dhidi ya wale ambao walihusika na tumepata majina ya hawa. Kulingana na kwa vile tulipata majina, tukaanza kufuata zile majina na tukaweza kufaulu kushika kurecover ng'ombe 7 ambazo zilikuwa zimewekwa na mhalifu mmoja ambaye kwa bahati mbaya ni mtu ya NPR. Kwa hivyo sasa huyo NPR tume arrest yeye, tumeshika yeye na tukapata ng'ombe zingine kwa hadi yake. Tulichukua ng'ombe zote tumelete hapa Isiolo, na tunataka watu ambao walipoteza ng'ombe zao wakuja wa identify 30. Hao watu waligawa kwa vikundi, so yeye alipata zake, si anajua wenzake ambao walifanya na yeye. So tunaendelea na hiyo operation kurecover ng'ombe hawa zote ambao hao watu waliiba, na kuna yule ambaye ataponyoka. Na tunasema tukipata ng'ombe katika kikundi chako, sisi tutachukua ng'ombe zako zote, na mimi bado tunaangalia maybe kwa sababu ya sheria tunataka ukipatikana tunagawia wale watu ambao wamepoteza mali yao, kwa sababu hiyo yote ni mali ya wizi, hatutakurudishia. Tunasema wale wakora wote ambao wanahusika tumepata majina na tunashukuru wananchi sana kwa kutupatia information. Hapa tu katika hii area ya Eremet, pande ya Kambi Garba hapa, hiyo area yote wanajua wale watu walihusika, na tumepata habari na tutaendelea kuwatafuta, kuwasaka. Kwa hivyo tunashukuru sana wananchi. Kuanza fresh vetting ya NPR, sababu wao tumeanza kuona kuna wachache wabaya wameanza kutumia hiyo nafasi ya kuwa NPR kuanza kuibia wananchi. So tutafanya vetting afresh kwa wale ambao wako na bunduki, na tunaomba wananchi watupatie information. Hii ni kama public participation. Kama kuna adverse report juu ya NPR yote ambaye anafanya mambo ambayo sio mzuri, watupatie majina ndio tuondoe katika list yetu ya NPR. Then tutauliza wananchi wa propose majina ya wale watu ambao ni wazuri ya community, watu ambao wako na integrity, ambao hawataki mambo ya wizi na wanataka haki ifanyike katika community. Wanatoka kutoka jirani bila support kutoka kwa wenyeji ya hiyo area. Ndio machiefs, tumeambia machiefs ya kwamba katika area yako uko na village elders wako, ikitendeka kitu hiyo chief lazima wafanye recovery. Kama ni village elders hawajafanya kazi, watolewe waweke village elders wengine. Hakuna mambo ya kucompromise. Kama hakuna, wewe utakuwa ukilala kwa kichaka kama chief. Utalala kichaka mpaka recovery ifanyike, kwa sababu wewe mwenyewe unataka kulala kwa kichaka. Lakini tukifunga kila area ifunge area yake, hakuna nafasi mhalifu atapita. Mhalifu alienda akanajisi mwalimu ambaye alikuwa anatoka shule hii Kakili. Ali ambush yeye karibu around saa 9, wakanajisi yeye na panga, na hiyo ni pande ya Meru. Lakini niliamrisha machiefs wakaenda huko waongee na watu. So tulijana by jana tumepata huyo mtu tumeshika. Na ni mtu ambaye ako na familia. Sasa hiyo mambo kama hiyo. Lakini wananchi wakiamua tu kuweka usalama, hakuna kitu itatendeka katika hiyo area. Unaona tumefanya recovery hiyo, wale wahalifu ambao wamefanya hivyo tunashika tu. Tukishikana mambo ya nyumba kumi.
So tuendelee tu mambo ya nyumba kumi, kitu kifanyika should be concerned. Mambo ikifanyika, know people. Mtu akipita at least ujue huyu ni nani ambaye ako huko katika hiyo eneo yenu. Ukiona mtu mgeni uliza, be inquisitive, uliza wewe unataka kuona nani? Unaongoja nani? Hapana unapatana tu na mtu na wewe uongei. Kumbe mtu amepanga njia ya kuiba. So jua jirani yako, huyu mtu anaenda anafanya kazi wapi? Jua huyu mtu anafanya kazi wapi. Unaona mtu anaamka asubuhi anaenda anarudi, hutaki kuuliza hata maswali. So let us know vile mambo inaendelea.